Kuliwahi kutokea taarifa kuhusiana na gari la wagonjwa ambalo lilikabidhiwa na mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali kwa makamu wa rais alipokuwa na ziara mkoani Tabora. Lakini kwa taarifa ambazo tuliweza kuzipata ni kwamba lilikaa kwa takribani miezi 11 gari hilo halina dereva. Nini sababu na kulikuwa na kitu gani? Kwanza tumeanza kwa kuzungumza na mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali.
Niliwaahidi mimi nikiwa mbunge nitawafanyia utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanapata gari la kubebea wagonjwa. Tunaona wananchi wanavyopata taabu katika kusafirisha wagonjwa wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengine wanasafirisha wagonjwa kwa kutumia baiskeli, wengine wanawabeba migongoni, wengine wanawabeba kwenye matela ya ng'ombe, wengine wanawabeba kwenye matrekta. Hata kusafirisha maiti pia imekuwa ni utaratibu kama huo nilokuwa nimekwambia. Lakini hata kukodi gari, wanakodi gari kwa gharama kubwa sana. Wanaweza kukodi gari kwa shilingi 300,000, 700,000, milioni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilisafiri na mbunge mwenzangu tukaenda Dubai, tukapata gari, tumezileta na gari nzuri na zinafika gharama ile ya gari inaweza kufika milioni 120. Ni gari standard na gari ni mpya, ni gari ni nzuri, na walikuwa na imani kubwa sana wananchi na mimi nikaona haiwezekani imani hii niwache tu hivi, ikanilazimu kuhakikisha kwamba napambana kupelekea gari. Tumepeleka gari nzuri sana ambayo sasa inatoa huduma pale kwenye kile kituo cha afya cha Nsimbo.
Okay. Na inafanya kazi vizuri, umeifuatilia.
Tulikabidhi pale gari na walikuwa kabla hatujakabidhi watu wa usalama walikuja wakakagua gari na kujiridhisha documents, lakini pia wakajiridhisha na ubora wa gari kwa maana ya vehicle inspector alikagua, tukakabidhi gari. Kwa hiyo tulivyokuwa tumekabidhi, ziliingia tu siasa chafu, kwa sababu watu huwa wengine huwa hawapendi kuona mambo mazuri yanafanyika kwenye jamii. Kwa sababu ya mambo ya kisiasa wakatengeneza mazingira, gari ikapaki, wanakuambia mara gari haina matairi, mara gari haina dereva, mara gari na jina la halmashauri nyingine, ikapelekea gari kupaki zaidi ya miezi 10, gari miezi 11, miezi 12, gari imepaki tu kwamba hawana dereva. Sasa unajiuliza hawana dereva na dereva ajiriwe na mbunge, wanakuambia mara serikali kuu hajaleta dereva.
Na ile gari ilinunuliwa kwa pesa ya mbunge, mfuko wa jimbo au ni ilikuwaje?
Ile gari haijatoka kwenye fedha ya mfuko wa jimbo, haijatoka kwenye fedha za serikali, imetoka kwenye jitihada binafsi za mbunge mwenyewe kutoka vyanzo vyake. Amejikwakwamua, ameweza kuinunua gari kutoka Dubai, ameileta Dar es Salaam, na bado Dar es Salaam pale ilitakiwa tulipe, tulisamehewe, tuliomba kodi msamaha kwa sababu gari inaenda kuhudumia wananchi, lakini serikali ilikuwa haijaondoa kodi kwenye magari ya kubebea wagonjwa, ikabidi tulipie tena gari milioni 19. Kwa hiyo tugharimu milioni 19 kulipia gari ile kama kodi bandarini.
Ilishafanya kazi mwanzoni, walikuwa wanajitolea tu hapa nani, kuna mtumishi anapeleka, lakini sasa maanake hawezi akafanya kazi mbili, au dereva afu na kutibu kwa watu. Ikabidi tukalalamika, ikabidi atafutiwe dereva permanent kabisa ambaye atakuwa anahusika kama ikitokea shida yoyote, kama kuna mgonjwa wa kupeleka lazima awepo. Ndio tatizo ambalo lipo
Okay. Ina muda gani?
sasa hivi, na manake ililetwa mwezi wa 3 mwaka jana, sasa hivi nakimbilia mwaka.
Kikubwa gari hili liweze kufanya kazi na litoe huduma kwa wananchi wa eneo hilo la Nsimbo, lakini vile vile na katika maeneo mengine. Sasa nini majibu ya mkoa wa Tabora na wanataraji kufanya nini kuhusiana na gari hilo?
Maelekezo ya serikali na maelekezo ya kamati ya bunge ni kwamba gari lile litakabidhiwa rasmi sasa kwa wananchi wa Igunga, hususan katika jimbo la Manonga, na gari lile litakuwa linakaa katika kituo cha afya kilichoko pale Nsimbo. Na tunaendelea kuwasiliana na mheshimiwa mbunge wetu, kwanza kumshukuru na kumwambia asante kwa kazi nzuri aliyofanya, na kwamba gari sasa hili litatumika, litakwenda kwa sababu taratibu zote zinazohusiana na swala la gari lile, zile za kisheria na kiutaratibu zote zimetekelezwa, na kwa hiyo sisi sasa tutakwenda kutekeleza maelekezo ya kamati ya bunge hiyo niliyoitaja hapo na si vinginevyo. Bahati nzuri tumepita Igunga, na Igunga tumewaeleza kwamba gari lile litakwenda kutumika kama kamati ya bunge ilivyoelekeza. Tunaendelea kumtafuta mheshimiwa ili tuone kama wakati wa kukabidhi atakuwepo, kwa sababu taratibu zote kama navyosema na hati na nini na kila kitu, bima zimekamilika.
Endelea kusubscribe na kutupia komenti yako na kupata taarifa na updates mbalimbali kupitia Ayo TV na millardayo.com, lakini pia kupitia akaunti zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Ripota wako kutoka Tabora, naitwa Malongo Mbeho.